Wajumbe kutoka Shirikisho la Soka la Bara Afrika CAF wamewasili nchini kutathmini utayari wa Kenya kuandaa Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027 pamoja na Uganda na Tanzania. Kutoka kwa Wizara ya Michezo inaashiria kuwa wakaguzi hao wataanza ziara yao katika uwanja wa Nyayo leo alasiri kabla ya kuelekea uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Baada ya hapo timu hiyo inatarajiwa kuzuru kituo cha kimataifa cha michezo cha Moi Kasarani kabla kusafiri hadi Eldoret. Mjini Eldoret, wajumbe hao watatembelea uga wa Kipkeino, uwanja wa chuo kikuu cha Eldoret na hospitali ya rufaa ya Eldoret. Na kocha wa timu ya Kenya raga kwa wachezaji chipukizi Curtis Olago alisema kwamba wananuia kuimarisha mchezo wao kutoka fainali ya kombe la Barthes walipobwagwa na Zimbabwe 28-7. Vijana wa Kenya watachuana na Zimbabwe kuwania nafasi ya tano katika mashindano ya raga ya dunia kwa chipukizi Jumapili hii katika uwanja wa Nyayo.
We've started getting something right, and it's a journey. Like I said, it's a journey. These boys are green, and it's a journey. You just have to be patient. Our expectations as a technical team is that can you see an improvement from Barthes from the way we are going to, from the way we faced Zimbabwe last time to now this one? Can we see an improvement in terms of structure, game, attack, defense, maturity of the game? I mean, it's not about result, it's about growth.
Na Zambia ime